Tunapitia miradi ya maendeleo hususan kwenye maeneo manne: Nalarami, Meserani, Kilimatinde na Nanja. Hii miradi tunataka tufanye kwa fedha za ndani za halmashauri na kwa kutumia nguvu za wananchi. Najua tayari wananchi mmeshachanga. Hapa sisi kwenye baraza lenu la madiwani, maafisa mipango tumetenga shilingi ngapi? Tumetenga milioni 30 ambazo tutaleta hapa kwa ajili ya kujenga nyumba ya mwalimu hii ambayo mmeshapima kwa fedha zenu ikamilike, ili shule hii ipate usajili ili wanafunzi waweze kusoma hapa. Kwa hiyo tumekuja kuangalia, je, zile fedha ambazo mmechanga mmeshaanza kazi? Hili na sisi halmashauri tulete zile fedha ambazo tumefikiri tulete hapa ili imalize hii kazi. Lakini nashukuru Mungu kwamba mmeanza kazi. Lakini niwaombe engineer, hapa wenzetu wanakwama kwa sababu hawajapata ushirikiano mzuri kutoka kwetu kama halmashauri, idara ya elimu msingi na idara yako ya uhandisi, hili wakamilishe, ili wamwage zege hapa, matofali yaanze kuja, kwa sababu tayari tumeshaloketi fedha hapa. Shilingi ngapi tumeloketi afisa mipango? Milioni 5 zinakuja sasa. Kwa hiyo tunatamani hii kazi isifanyaje? Isisimame. Kwa hiyo tunaomba idara ya ujenzi muhakikishe kwamba mnawapa ushirikiano hawa, wajue wanahitaji matofali ngapi, wanahitaji mchanga ngapi, kwa sababu tayari wana fedha zao wameshakusanya kama wananchi. Ahadi niliyotoa kama mwenyekiti wa halmashauri inatekelezwa. Toningo. Kwa hiyo hela inakuja, lakini ninachokiomba la kwanza, kamati. Mtendaji, sitegemei mambo ya ununuzi ukafanya mwenyewe. Jambo lolote shirikisha kamati. Usiende ukasema niliona kamati inachelewa, nikaenda kanunua sementi mwenyewe, nikanunua mchanga mwenyewe. Kaa na kamati yako wajue unaleta mchanga ni shilingi ngapi, unaleta kokoto ni shilingi ngapi, unaleta nondo ni shilingi ngapi, unaleta tofali ni shilingi ngapi.
Mimi kama mwenyekiti wa kijiji sina mingi la kusema, ila natoa shukurani zangu kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Engorika. Kwako mwenyekiti wa halmashauri, ulituahidi siku ile tutapata tafali kwa ajili ya hii nyumba, lakini kwa sasa umebadilisha ukatupa milioni 30 kwa ajili ya nyumba ya walimu ndani ya kijiji cha Engorika. Kwetu kama kijiji cha Engorika tunakushukuru sana, pamoja na baraza lako la madiwani. Kwa hiyo sina mingi la kusema, tunawashukuru na naahidi shughuli hii tutasimamia mpaka itekelezwe kama ilivyotolewa na halmashauri.